Odinga, do you not believe in independent institutions in this republic? Even as a president, you may not be very familiar with the constitution. It is not your work, it is not your role to jail suspects guilty. So wacha kutubeba ujinga, wajinga Kenya waliisha, na mwacha kujifanya ati nyinyi ndio weupe kama pamba. Hakuna maneno kama hayo, tumekuwa na nyinyi hii Kenya and we know where you are coming from.
Wewe mtu anaitwa Raila Odinga, siasa yako tangu uzaliwe imekuwa siasa ya chuki. Kila siku ni kutishia huyu, ile siku ingine ni kutishia yule. Ati unasema ukikuwa rais utafunga William Ruto. Nataka kukuuliza, utamfunga kwa jela gani na utakuwa rais katika nchi gani?
I am responding to the accusation of the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, to our UDA party leader, William Ruto. You said that if you win the election next year, that you are going to jail Ruto. Now let me correct you. Before you think about jailing him, let me tell you how God works. And I will answer you biblically. Biblically speaking, it is not possible to jail a child of God. You can lie about him. You can call him names. You can do what you have always done by lying that others are more corrupt than you, by saying that others are thieves and you are the cleanest. This time around,